Kwa jina ninaitwa Tapita Tuvana Solomon, ni afisa kilimo, mifugo na uvuvi wa halmashauri ya wilaya ya Missenyi. Siku ya leo tumepata ugeni kutoka Wizara ya Mifugo na Uvuvi wakiambatana na mtaalamu pia kutoka Benki ya Wakulima ya Maendeleo ya Wakulima, na lengo ilikuwa ni kuja kwa ajili ya kufuatilia mikopo ambayo inatakiwa kutolewa kwa wafugaji wa samaki pamoja na wavuvi ili kuweza kuendeleza sekta yao na kuendeleza uchumi wa wafugaji au wanaoshughulika na shughuli za uvuvi. Kwa hiyo tulichofanya ni kwamba baada ya kujua kwamba halmashauri yetu ina kata 20, kuna maeneo ambayo yako mbali na huu mwalo wa Kabindi, tukaamua kugawanya katika makundi mawili. Kundi la kwanza tuliamua kuongea na wadau wote wanaohusika na mambo ya uvuvi. Kwa hiyo tulitangaza kwa jamii, kwa yeyote ambaye anataka kuwekeza katika habari ya uvuvi ili aweze kufika halmashauri wapate maelekezo kutoka kwa wataalamu waliotoka wizarani. Kwa hiyo tulipata wataalamu, tulipata wawekezaji kadhaa ambao walipenda kusikia taarifa hizo pamoja na wafugaji waliotoka kata za maeneo yanayokaribia ofisi ya halmashauri. Kwa hiyo tukafanya kikao cha kwanza ambapo walipata uelewa huo, na baada ya hapo tukaja kwenye eneo hili la mwalo wa Kabindi ambako ndio walengwa wakuu kwa ajili ya kuwekeza kwenye vizimba pamoja na maboti. Kwa hiyo hapa tumeweza kukutana na wavuvi ambao wamejiandikisha chini ya BMU ya hapa Kashenye na katika huu mwalo wa Kabindi. Na katika maelezo ambayo wamepewa maelezo namna ya kuweza kupata mikopo ambayo ameitoa Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Mama Samia Suluhu Hassan. Mikopo hiyo itajikita katika maeneo mawili. Ni mikopo ya vizimba, ufugaji wa kwenye vizimba, lakini pia na boti za uvuvi. Kwa hiyo alikuwa anaambiwa ya kwamba wanufaika watakwenda kuwa katika makundi manne. Kundi la kwanza ni kundi la wale ambao watapenda kufanya katika makundi, lakini kundi lingine ni wale ambao wako chini ya dhana za ushirika, lakini kwa wale pia ambao walioko kwenye makampuni na hata wale ambao wanataka kufanya kama watu binafsi. Kwa hapa Kabindi walio wengi ni wale ambao kwenye vikundi vya kawaida, lakini pia na watu binafsi. Ushirika haujaanzishwa katika mwalo wetu huu, lakini ni vitu ambavyo tunaweza tukafanyia kazi kwa siku za mbele ili waweze kupata mikopo hiyo, waweze kunufaika kwa fedha ambazo zimetengwa na serikali hii yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na mikopo hii tumeambiwa haitakuwa na riba. Kwa hiyo ni jambo ambalo tumewahamasisha sana waweze kukubali kufuatilia taratibu zinazotakiwa ili waweze kupata wakidhi vigezo na mwisho waweze kupata mkopo huo uwanufaishe katika ufugaji wao.
Kwa majina naitwa Clemence Zakaria Katunzi, ni afisa uvuvi kutoka Wizara ya Mifugo na Uvuvi, sekta ya uvuvi, makao makuu Dodoma. Tumekuja huku Missenyi mpaka huku kwenye mwalo huu wa Kabindi kwa ajili ya kuwaelimisha wananchi na kuhamasisha juu ya fursa zilizopo katika Wizara ya Mifugo na Uvuvi, hasa katika mkopo wa vizimba na maboti. Mkopo huu umeanzishwa na Wizara ya Mifugo na Uvuvi kupitia kwenye serikali yetu ya awamu ya sita inayoongozwa na Mama Samia Suluhu Hassan kwa ajili ya kuwezesha wananchi ili waweze kuongeza uzalishaji wa samaki, waweze kujiongezea kipato na nchi kwa ujumla iweze kuwa na mazao mengi ya uvuvi ambayo itaenda kuwaongezea lishe wananchi. Kwenye mkopo huu tumelenga vitu vikubwa viwili kama nilivyosema hapo awali, ni vizimba na maboti. Nikianza na vizimba. Kwanza vizimba, inawezekana wengine hawajui ni nini. Vizimba ni teknolojia ya kufuga samaki ambayo tunafugia ndani ya ziwa. Humo tunaweka samaki huku kwa huku tunafuga samaki aina ya sato. Na mkopo huu unalenga magrupu makubwa manne. Grupu la kwanza ni vyama vya ushirika vya wavuvi ambavyo viko tayari kufanya kazi hiyo ya ufugaji samaki. Lakini grupu la pili ni vikundi vilivyosajiliwa chini ya halmashauri na kwa maendeleo ya jamii. Kundi la tatu ni makampuni yanayofanya shughuli za uvuvi, na grupu la nne ni mtu binafsi ambaye yuko na nia au anataka kufanya shughuli. Mkopo huu tunasema ni mkopo nafuu kwa sababu masharti yake ni mepesi na masharti yake ni nafuu. Mkopo kwa mfano vile vikundi mdhamini wake mkubwa anakuwa ni halmashauri ndiye anayewaandikia barua ya utambulisho na kuwadhamini.
Na kwa chama cha ushirika wanakuwa na udhamini wao unaanzia kwenye ule ukomo wa madeni. Ile cheti cha ukomo wa madeni ndio kinachowadhamini na mali zao walizonazo. Kwa mtu binafsi na makampuni yale yanajidhamini. Lakini kwa kuhakikisha tunarahisisha, kwa wizara yetu ya mifugo na uvuvi inayoongozwa na Mheshimiwa Ulega, wamerahisisha kabisa mtu aweze kujidhamini. Kwa mfano, mtu akiwa na ardhi ambaye labda ya urithi au alinunua kimila, anaruhusiwa kwenda kwa mtendaji wa kijiji akamwandikia barua ya utambulisho inayoonyesha kwamba Mheshimiwa X ana shamba liko sehemu kwenye kijiji hicho na lina ukubwa fulani na lina ndani yake kuna vitu fulani, akataja labda miti, maboga, mazao mbalimbali, labda na nyumba. Alafu anatuambia vitu vyote hivi ndani vina thamani ya kiasi kadhaa. Basi hivyo ndio inakuwa ni dhamana yake, sisi kuja tunaipokea. Kurejesha mkopo huu ni ndani ya miaka 5. Na tunarejesha kama kwenye vizimba ni baada ya kuwa ameanza kuvuna, ndipo anakuwa anarejesha kwa msimu. Lakini mkopo huu kwa upande wa maboti tunarejesha nao kwa ndani ya miaka 5. Hiyo tunawapa grace period ya miezi 3. Baada ya hapo anaanza kurejesha kila mwezi kidogo kidogo kwa muda wa miaka 8. Mkopo wetu hauna riba. Mtu akikopa milioni 100 analipa milioni 100 baada ya miaka ile, ndani ya miaka hiyo. Lakini mikopo hii tunaiwekea bima ili kuhakikisha zile bidhaa hazipotei. Kama kunatokea upepo au unatokea nini kiboko na haribu yale mazao, basi wizara au ile bima inaweza kukava ile hasara isiweze kupatikana. Tunawahamasisha wananchi walioko kwenye ukanda wa maziwa, hata walioko nchi kavu wanaotaka kuja kufuga samaki kwa njia ya vizimba waweze kujitokeza kwa wingi, waweze kuchangamkia fursa hii ambayo inaweza kuwaletea maendeleo na kwa faida zao binafsi. Asanteni sana.
Katika halmashauri ya wilaya ya Missenyi tuna mwalo mmoja tu ambao ni huu wa Kabindi. Huu mwalo wa Kabindi tumekuwa na ni eneo mojawapo ambao tumeweka ni la kipaumbele kwenye kuwekeza kwenye mambo ya uwekezaji. Na katika uwekezaji sisi tulishaanza, tukazunguka tukabaini eneo letu ukubwa wake. Tumeona kwamba ukubwa wa eneo hili unaweza kuchukua eneo la ekari 7. Na katika ekari 7 hizi tumefikiri kufanya mambo kadhaa. Ya kwanza ilikuwa ni kuandaa maeneo kwa ajili ya uvuaji wa samaki, kuja kuingiza kwenye karo, lakini kuweza kufikisha magari kwenye eneo ambalo karo la upokeaji wa samaki liliko. Na hilo tumeshafanikiwa, tumeingiza zaidi ya milioni 10.7 na tukaweza kulevel eneo lenyewe na kuweka pavement vizuri na kuweka drainage vizuri, na magari sasa hivi yanaweza kwenda mpaka kufika kwenye mwalo. Tumeweka milioni 10.8 katika mwaka wa 22/23. Lakini kwa sasa hivi kwa 23/24 tumeweza tena kuleta milioni 5 ambazo hizi tunakuja kusawazisha eneo linalozunguka karo, kwa sababu ilionekana kwamba tumemwaga vifusi lakini bado tope linakuwepo. Kwa hiyo sasa hivi tutaweka pavement vizuri kuzunguka eneo lile, ili sasa kusiwe kuna mwingiliano wa tope na samaki ambao wanavuliwa na kuingia kwenye karo, ili pia kupunguza uwezekano wa kuchafua samaki wetu au contamination kwa samaki wetu. Lakini pia katika mpango mkubwa ambao tumepanga kwa ajili ya uwekezaji wa hapa, tuna mpango katika hizi eka zetu 7 ambazo tayari tunazo, tuhakikishe kwamba tunaweza tukatenga tukaweka fence inayozunguka eneo la mwalo kwa hizi eka 2 ambazo tunaweza kwanza. Lakini pia tunataka tuhakikishe kwamba tunahakikisha umeme unafika katika eneo hili. Awamu ya kwanza tulifanya survey tukajikuta kwamba inatakiwa milioni 200 kufikisha umeme katika eneo hili. Lakini baada ya mradi wa maji kusogea tumejikuta kwamba gharama imepungua mpaka milioni 120 kufika katika eneo hili. Lakini pia tumepeleka maombi kwa TANESCO ili iweze kuwa ni moja katika eneo ambazo ni potential, kwa sababu inasaidia uchumi wa jamii kama inawezekana umeme ukafika pia kwa gharama za serikali. Lakini pia katika eneo hili hili tumefikiri kwamba umeme utakapofika tutakuwa na maghala kwa ajili ya kuhifadhi mazao ya samaki, lakini tutakuwa na cold rooms kwa ajili ya kuweka samaki ambao wanavuliwa. Tukumbuke kwamba baada ya kuweka vizimba, uvuvi wa samaki utaongezeka, mazao ya samaki yataongezeka. Tutahitaji kuboresha utunzaji wa samaki ili wale samaki waendelee kukaa katika hali nzuri mpaka watakapouzwa. Lakini pia tumefikiri kwamba kuna dagaa wachache ambao wanapatikana, uwezekano pia wa kuweka vichanja kwa ajili ya kukausha wale dagaa na wale dagaa waweze kuuzwa kwa wale ambao watapenda biashara ya dagaa. Lakini pia kuna eneo ambalo lina mwinuko kidogo. Tumefikiri katika mwinuko kidogo ule tutahamasisha pia na wawekezaji binafsi Ikiwezekana tujenge hoteli au mahali ambapo pia watu watakapokuja katika mwalo huu ambao unavutia hata ukiuangalia waweze kupata mahali pa kufika kwa kupumzika, lakini na wale wafanyabiashara pia wapate eneo zuri la kufika na kupumzika, lakini hata watu watakaopenda kuja kufanya starehe waweze kupata mahali ambapo wanaweza wakaja wakapata vinywaji, wakapata chakula kizuri, samaki fresh kutoka mtoni, na mwisho wa siku ikainua pia thamani ya maisha ya watu wa hapa kwenye mwalo wa Kabindi. Hii ni plani yetu ya mbele. Plani ya mwanzo ni hii ambayo tumeshaleta milioni 10, tukaongeza milioni 5 kwa bajeti ya mwaka 2024/25 tumetenga milioni 15, lakini tunafikiri mpaka mwisho kama tutaona mapato yataenda vizuri, tunategemea kutenga milioni 45, ambayo hii itahakikisha kwamba maeneo haya yanaweza kuboreka na kufaidisha wavuvi wetu.